Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond na Zuchu. By the way tunafahamu Juma Lokole, watu wanasema kwamba si kwamba anawapenda Diamond pamoja na Zuchu. Zuchu akavimba kichwa kwamba bwana, hadi machawa wa bosi wangu wote wananikubali. Akumbuke tu kwamba machawa kama hawa bwana waga ni bendera fatu pepo. Mara ya kwanza Aristotle aliweza kumponda sana Zuchu kwamba ni mwanamke ambaye hana shape, ni mwanamke ambaye rangi ile haiko sawa, ni mwanamke ambaye haendani kabisa na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku Aristotle alikuja akaonekana na sifia kwelikweli Diamond pamoja na Zuchu wakiwa pamoja ilikuwa ni uzinduzi wa nyimbo zake mbili. Ya, alikuwa anazitambulisha nyimbo zake mbili, zile 224, ni 442 ya 442 Fire pamoja na Jaro. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia alikuwepo pale kwenye huo uzinduzi wa hizo nyimbo mbili na walionekana pia wako pamoja wanacheza. So Aristotle alionekana kusifia sana, ni mwanamke ambaye ana kitambi, ni mwanamke ambaye yuko safi, tumbo lake alijenga Uturuki, wauo lake lipo swali, kifuani sijui panafanyaje, yani mambo mengi kweli kweli. So watu wakawa wamesahau kwamba huyu Aristotle alishagawahi kumponda Zuchu. Sasa hata kwa Juma Lokole pia ni hivyo hivyo. Sasa hivi anaonekana anaipenda sana ikapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na anasema kwamba kuna video hapa ameweza kuiposti, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani, wamenoga vitoto vyangu. Anasema wamenoga kweli kweli vitoto vyangu. Yeye akaja akasema kwamba Zari kakuchungulia, Zari kwa kuchagulia Zangi Gagari. Anasema uwe una enjoy Zangi Gagari, sijui ndo nini. Huyu akaja akasema watu hawanogi kabisa yani, kwa sababu kwamba nenda kawe nyanya kama unaona wanogi, kwa sababu kwamba watie ndimu na pilipili, ongeza na chumvi kama shida yako ni unywe supu, kama shida yako ni uanywe supu. So kama unaona kwamba watu hawanogi bwana, watu wanakwambia kwamba weka pilipili, ongeza na ndimu kama shida yako ni unataka uanywe supu, kwa sababu kwamba ghafla ushakuwa baba. Yes, hivyo na watoto, kwa sababu kwamba Zuchu anasemaga si vigwegwe, mbona utazani yeye ndo kigwege? Mbona utazani yeye ndo kigwegwe? Kwamba Zuchu anasemaga wafikishieni salamu vigwegwe wa Dar es Salaam. So huyu hapa anasema kwamba mbona nikimwangalia yeye ndo kigwegwe. Haya bwana, vigwegwe wa Dar es Salaam, au maneno ya Kizanzibari hayo. Vigwegwe manake wale washakunaku wenye sura zao mbaya wanaitwa vigwegwe. Vigwegwe wa Dar es Salaam. Wafikishe salamu vigwegwe wa Dar es Salaam. Sasa kwamba anasema kwamba sijapenda mlivyomwacha Zuchu mkaenda South Africa wenyewe. Yakaja akasema kwamba mnataka aende akapigwe na Zanzibar Trading. Yakaja akasema sasa kule walienda wanafamilia, yeye anahusikaje? Ina maana kila uliyemuona kule South Africa ndo mwanafamilia. Ona bwana kwamba kule South Africa Walienda wanafamilia tu. So kila ambaye ulimuona South Africa alikuwa ni mwanafamilia. Kwa sababu kama nikuulize wewe uliyeingiza neno familia, jiulize JUMALOKOLE toka lini akawa mwanafamilia wa Diamond Platnumz? Na Barnaba pia alikuwa ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba alikuwa ana show siku ya Simba Day. Yakaja akasema kwa hiyo Barnaba naye ni nyange jamani. Akaja akasema jibu ndo hilo nishakupa, alikuwa na show. Kwa sababu kwamba hiyo Simba Day kuiomba kwangu mimi ni mzao wangu. Akaja akasema Zuchu kataka kufanana sana na jamani. Haya bwana. Huyu akaja watu jamani niwasomee. Anasema eti Zuchu ametaka sana kufanana na marehemu Eric. Anasema hii ndo maana halisi ya neno kufa kufaana. Huyu akaja akasema wewe ndo na dhambi sana. Huyu akaja akasema kwamba mbona wamepauka jamani? Kwa sababu kwamba sema ifike muda Diamond Platnumz ampe nafasi Lavalava na Mbosso. Sio kila sehemu Zuchu, wote ni wasanii wa kike. Kwamba sio kila sehemu Zuchu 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 Zuchu. Anasema wote ni wasanii wake. Okay. Kwa sababu kama sidhani kama wataweza kumpetipeti mwanaume wenzao. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Harmon ndio msema ukweli, kwamba Harmon ndio msema kweli, hampromoti tena msanii wake, wameshakuwa wakubwa. Naye atuambie basi. Anasema kwamba mimi WC, anasema kwamba mimi WCB ila inaniuma sana Lavalava kama amesahaulika hivi. Kwa sababu kama ni kweli kabisa, lakini Zuchu anafanyaga mengi sana na kinachowafanya wa trend ni ile kiki yao ya kuwa wapenzi. Sasa sijui Lavalava na Mbosso kama watawezana. Kwa sababu kwamba balance yote bwana, hawa wote ni wasanii wake. Anasema na Zuchu sio mpenzi wake. Mbona promo imekuwa ni kubwa sana? Mwingine akaja akasema kwamba hata kama kipindi kile ambapo Harmonize alikuwepo, alikuwa pia anapewa promotion kubwa sana. Kwa hiyo Harmonize pia angekuwepo Wasafi hadi leo angekuwa anapewa promotion kubwa kama ambayo anapewa Zuchu. Kwa sababu kwamba Kazuchu mbona kamekaa hovyo hovyo sana jamani, kamenyata, yani kabovu hata kavutii. Mwingine anasema kwamba hapo Zuchu kafanana sana na Alvin, ile katuni ya watoto. Anasema sijui miwani nimevaa, kwamba sijui miwani imemvaa. Okay. Yakaja akasema kwamba Zuchu kaweza majibu tushapata vigwegwe. Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.